Nafurahi kuwepo kwenye kikao hiki cha leo ambacho tunazungumzia kuelekea kwenye mzunguko wa 8 wa sapoti ya Global Fund, ambapo siku ya leo na siku ya leo tarehe 1 na siku ya kesho tarehe 2 tunajikita zaidi kwenye kuangalia kufanya huduma jumuishi za kifua kikuu, ukimwi pamoja na malaria. Na nashukuru kwa wizara kwa kutualika, maanake ziko wizara, lakini pia mamlaka za mikoa, mamlaka za halmashauri, lakini pia kwa vituo. Na kwangu mimi maoni yangu kwenye kujumuisha huduma hizi za kifua kikuu, ukimwi pamoja na malaria ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu tunazo tayari mifumo thabiti ya kuripotia takwimu, lakini pia mifumo ya kiuongozi kwenye level zote kuanzia wizara, lakini kushuka chini mpaka kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Lakini jambo pekee ambalo naliona linaweza likatusaidia kuingia kwenye kufanya huduma jumuishi ni pamoja na kufanya uhuru wa kifedha, ambapo pamoja na fedha ambazo tunazipata kutoka kwa wahisani, lakini pia lazima sisi kama mamlaka za mikoa na serikali za mitaa tuone namna ya kuanza sasa kutenga fedha kwenye kuhudumia hizi huduma msonge ambazo kwa kipindi cha nyuma chote tulikuwa ziko katika hali ya utegemezi wa wadau kwenye huduma za malaria, huduma za kifua kikuu na huduma za ukimwi. Lakini pamoja na kwamba tunapata fedha kutoka kwa wahisani, lakini naona ni jambo la msingi na ni muda mwafaka pia kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye baadhi ya afua, kwa mfano za chanjo, zile fedha za muhisani ambazo zinakuja kwenye ngazi ya wizara, lakini pia tufanye vile vile ziende kwenye ngazi za mamlaka za serikali za mikoa na serikali za mitaa, ambapo zile fedha zikifika kwa makatibu tawala wa mikoa, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri wataweza kupanga mipango yao kulingana na eneo lao, kwa sababu hizi maeneo yetu haya yanatofautiana. Lakini kama tukitegemea tu in kind kutoka moja kwa moja kwa muhisani, tunaweza tukatekeleza vitu ambavyo pengine havifiti kwenye maeneo yetu. Lakini kama zile fedha zitaenda kwa makatibu tawala wa mikoa, zitaenda kwa wakurugenzi wa halmashauri, wao na timu zao za wataalamu wanaweza kukaa chini na kuweka mipango, na ndipo hatua za kwenda kwenye jumuishi itakapotokea, kwa sababu watakuwa na uwezo wa wao kukaa na kupanga na kuweka masuala haya kuwa jumuishi. Lakini ikiendelea kuwa kwenye mfumo huu wa in kind, nafikiri inaweza ikawa haitupi uhuru zaidi wa kufanya hivi vitu viweze kuwa jumuishi. Lakini jambo la pili ni kwa kipindi kirefu tumekuwa na mifumo mingi vya kukusanyia, lakini pia vya kutolea taarifa. Nafikiri ni muda mwafaka sasa wa kuanza hata kidogo kidogo baadhi ya mifumo kuiunganisha, kwa maana ya kuipunguza, ili hii pia itatusaidia kuondokana na tatizo kubwa la ukosefu au upungufu wa watumishi, kwa sababu tutakuwa na mifumo michache ambayo inafanya kazi ambayo ni jumuishi. Kwa hiyo tunapofanya utoaji wa huduma jumuishi, lazima pia tuwe na utoleaji wa taarifa, ukusanyaji na utoleaji wa taarifa ambao ni jumuishi. Lakini swala la tatu ni muda mwafaka wa baadhi ya maeneo ambayo tunakusanya taarifa kwa kutumia mifumo ya karatasi, kwa maana ya registers za kwenye karatasi na mifumo mingine. Sasa tuanze kuiweka kuwa ni ya kidigitali, ambapo moja kwa moja taarifa itakusanywa aidha kwenye kituo ama kwenye level ya kwenye jamii, ambapo sasa tukikusanya kwa kidigitali, maanake moja kwa moja taarifa itaenda kwenye mifumo yetu ya kuripotia moja kwa moja, kuliko hii ambapo tunakuwa na vitabu vingi sana ambavyo vinatupa pia changamoto kwenye swala zima la watumishi. Unatakiwa kuwa na watumishi wengi ili kusudi uweze kuzalisha takwimu zilizo bora, lakini kama ikiwa ni ya kidigitali utakuwa na uhitaji wa watumishi wachache na taarifa zitakuwa ziko vizuri zaidi. Nafikiri haya mambo matatu yanaweza yakatufikisha kwenye huduma jumuishi ambavyo ndio lengo hasa la serikali ambako tunakuelekea. Asante sana.